Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii and for a long time kumekuwa na maswali kwenye vichwa vya watu, why did Oga Obinna decided to terminate the weekly show? Hii ikaweza kupelekea ukawa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii na pia ikaweza kumfanya Mama County ambaye hivi sasa ni Baba County kwenda mbele na kuexplainia mafans wa Dem wa Facebook na Oga Obinna why Oga Obinna decided to terminate the weekly show until further notice. Aliendelea na kusema kwamba why Obinna decided to terminate the weekly show ni kwa sababu ya mafans kuingilia Team Bebii na kuweza kuwapiganisha vichwa, lakini hatukuweza kupata explanation kutoka kwa Oga Obinna, na hivi sasa Oga Obinna ameenda mbele na kupatiana explanation why terminated the weekly show, na hii ilikuwa wakati ambapo alikuwa akifanya interview na Victor Naman. Alienda mbele na kusema reason number one ilikuwa, one of the reason ilikuwa management dispute. Oga Obinna na Dem wa Facebook wako na different management, na inasemekana one of the management had an issue ambayo si issue mbaya ya kufanya wakosane, na hii ni kwa sababu Oga Obinna na Dem FB wana work with different brands, so issue ikawa ni kwamba time management yao ikawa inaleta shida. Unapata Dem FB anatakiwa kwenda kupromote brands ambazo ana work nazo, same to Oga Obinna. Inapatikana hiyo time ya kupromote hizo brands ndo wako na show ya The Weekly Show ambayo ilikuwa ina run for 2 hours. For example, unapata hiyo time ya The Weekly Show, Dem FB anatakiwa kwenda kupromote Modern Furniture Pacific ama Pepsi, na same to Oga Obinna ambaye hiyo time anatakiwa kupiga show ya Weekly Show, anatakikana kupromote brand yake ya Dignity Furniture. Kwa hivyo inakuwa vigumu hawa kuweza kupiga show na kupelekea wao kuamua kufanyia kazi brand zao, ikaweza kupelekea Oga Obinna kuweza kuterminate hii show yao ya weekly show. The reason number two ilikuwa ni the brands. Wadau, mnajua Dem FB brand yake imekuwa ikijulikana kama Dem FB, but wakati walianza kupiga show na Oga Obinna, another brand came up called Bebii, ambayo ilianza kufanya brand ya Dem FB kufifia, ikawa hata mafans wanamuita Bebii na si Dem FB. Kama mkikumbuka wakati ambapo Dem FB alikuwa na birthday ya kwake, mafans walikuwa wanataka Oga Obinna aweze kuwa pale kwa sababu walikuwa wanaitwa the brand Team Bebii, na hii ikaweza kupelekea Oga Obinna kuweza kuterminate the weekly show, ndiposa brand ya Dem FB iweze kustand on its own na kugrow day by day. Another reason ambayo iliweza kufanya Oga Obinna kuterminate the weekly show ilikuwa time schedule. Unapata Oga Obinna anapata brand deals same to Dem wa Facebook, so unapata schedule zao zilikuwa zinapitana. Unapata Dem FB ameenda Modern Pacific Furniture kwenda kupiga mawantu, wakati ambapo Oga Obinna pia ameenda Dignity Furniture. So the weekly show ikawa vigumu kuweza kufanyika kwa sababu ilikuwa ina take 2 hours. So imagine time ya preparation, utapata maybe ilikuwa inakula 2 to 4 hours ya kushoot na production. So unapata technical team ya Oga Obinna wako na tight schedule na pia kupata kazi nyingi ya kuweza kuproduce hii show. So ikawa vigumu hawa kuendelea na kumfanya Oga Obinna kuweza kuiterminate. Another reason ilikuwa ni time. So ulikuwa unapata Oga Obinna ako busy from time to time, naye demwafacebook naye ako busy hivyo hivyo. So unapata hawa wawili kuweza kupatana ni vigumu kwa sababu wako busy, hawapati time ya kuweza kukaa chini na kuweza kupiga umbea ya the weekly show. Guys, that's all for today. And if you are new to this channel, kindly subscribe for more updates.